Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-Hakim al-Khabir wal Malik al-Allam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shara'a ash-shara'i'a wa ahkama al-ahkam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana tena katika juma lingine, tukiwa tungali katika maudhui yetu yanayohusu alfarqu baina shababi al-amsi wa shababi al-yawm, tofauti iliyoko baina ya vijana wa zamani na vijana wetu wa leo. Tuliweza kuzungumzia sehemu ya mwanzo thamani ya vijana, sehemu ya pili tukazungumzia mifano ya vijana walivyokuwa, na leo hii tuko sehemu ya tatu, bado tunaeleza namna vijana walivyokuwa, tuweze kujilinganisha sisi vijana wa sasa na wenzetu waliotangulia, namna walivyokuwa na misimamo waliokuwa nayo juu ya dini ya Uislamu. Leo tutatoa mifano ya vijana watatu waliojitolea kupigania Uislamu, vijana ambao walijitolea kufa lakini waone kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa imesonga mbele na kuwa ni yenye kuendelea. Vijana hawa walipawa uongozi katika vita vya Mu'ta, walipawa uongozi na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nao ni Zaid ibn Haritha na Jaafar ibn Abi Talib na Abdullah ibn Rawaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoliandaa jeshi mpaka kwamba sasa limekamilika, aliwaambia masahaba baada ya jeshi sasa liko kamili tayari kuanza msafara, akamchagua Zaid ibn Haritha kama kiongozi. Lakini uongozi wake namna alivyoupanga, hajawahi kupanga uongozi katika jeshi la aina yoyote ambalo alilitayarisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu alilikabidhi jeshi hili viongozi watatu, na aliwaambia masahaba ama jeshi hili kiongozi ni Zaid ibn Haritha wa jeshi, lakini akawaambia in usiba Zaidun, ikiwa Zaid atauawa katika hivi vita, fa Jaafar ibn Abi Talib, basi atachukua uongozi Jaafar ibn Abi Talib. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in usiba Jaafar, na endapo Jaafar naye atauawa katika vita hivi, fa Abdullah ibn Uongozi Abdullah bin Rawaha. Na pia akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in usiba Abdullahi, na endapo Abdullahi atauawa naye katika vita hivi, fakhtaru minkum man yaqudukum, basi amri iko kwenu, mutachagua ni nani munayetaka awaongoze katika vita hivi. Lakini ametaja viongozi watatu. Zaid bin Haritha ndiye komanda mkuu, na akasema kama atauawa basi achukue uongozi Jaafar, na kama Jaafar naye atauawa achukue uongozi Abdullah bin Rawaha, na ikiwa Abdullah bin Rawaha naye atauawa basi mutachagua wenyewe ni nani atakaye waongoza katika jeshi kama hili. Hajawahi Mtume sallallahu alaihi wa sallama kuandaa jeshi na kulikabidhi viongozi watatu kama alivyoandaa jeshi hili. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa ni Myahudi, si Muislamu. Alipopata habari hii ya uongozi wa namna hii katika jeshi kama hili, yeye alisema, ikiwa Muhammad ni mtume wa kweli, si muongo, ni mtume wa kweli, basi hawa waliotajwa watatu wote watakufa, hawatorudi. Ikiwa ni mtume kweli, Zaid atauawa, Jaafar atauawa, Abdullahi atauawa. Kwa nini? Akasema mitume hawasemi uongo. Kama ni mtume wa kweli, hawa wote watakufa, hawatorudi. Lakini hata Zaid na Jaafar na Abdullah baada ya kupata ripoti kama hii, haikuwa sababu ya wao kurudi nyuma kwamba tukienda tutakufa, wacha tutoe sababu ya aina yoyote ili tukose kwenda. Hawakuwa namna hiyo. Lakini lau ingelikuwa ni mimi na wewe, tusingekosa la kuzua. Nipigiwa simu, najua mke wangu mgonjwa, nipigiwa simu mzee asikii vizuri. Yaani ungetoa sababu tu ya aina yoyote ili usipate kwenda katika jeshi kama hili, kwa sababu umesikia huko tukienda tutauawa. Lakini habari kama hii haikuwatikisa imani zao walizokuwa nazo juu ya msafara kama huu, kwa sababu kila mmoja nia na madhumuni ni kuuawa katika vita ili aweze kupata daraja ya shahidi. Basi jeshi liliandaliwa mpaka kukamilika, siku imefika ama wakati umefika wa kuondoka. Wakaja wanawake wa Kiislamu, wanawake ambao mabwana zao ndio walio katika jeshi kama hili, ndio wanaotoka kwenda kupigana. Wanawake wakawa wanawaaga waume zao ama mabwana zao, wakiwaambia raddakumullahu ilaina sabirin, twawaombea kwa Mwenyezi Mungu awarudishe salama mkiwa ni wenye kusubiri, awarudishe kwetu sisi salama mkiwa ni wenye kusubiri. Abdullah ibn Rawaha ye akajibu maombi haya akasema, amma ana fala raddani Allah, ama mimi naomba Mwenyezi Mungu asinirudishe salama. Wanawake wanawaombea kheri kwa Mwenyezi Mungu waweze kwenda kupigana salama salmini, waweze kurudi. Lakini Abdullah ibn Rawaha yeye asema, ama mimi Jeshi likaandaliwa la Waislamu wakiwa tu ni 300 na jeshi la makafiri lilikuwa ni 200,000. Sasa angalia watu 3,000 kuweza kupigana na watu 200,000. Wakaenda Waislamu katika jeshi kama hili wakiongozwa na Abdullah na Zaid ibn Haritha. Walipofika katika uwanja wa vita, vita vikaanza, wakapambana Waislamu na makafiri chini ya uongozi wa Zaid ibn Haritha. Na kwa bahati nzuri Zaid ibn Haritha akaweza kuuawa, akafa shahidi. Lile alilozungumza Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kama atauawa Zaid basi achukue uongozi Jaafar ibn Abi Talib. Na hawakuwa wanacheza mbalimbali, walikuwa karibu karibu wakiangaliana, ili endapo mwenzake atapatikana na ajali yake aweze kufariki, yeye awe karibu na aweze kuchukua bendera aiinue ipate kwenda juu. Alipouawa Zaid, Jaafar bin Abi Talib akaichukua bendera akaiinua, akaendelea kupigana. Vita vikaendelea. Vita haviwezi kusimama kwa sababu kiongozi amekufa ama ameuawa. Vita vikaendelea chini ya uongozi wa Jaafar bin Abi Talib, wakapigana vita vikali. Jaafar akakatwa mkono wake wa kulia ambao ndio ulikuwa umebeba bendera na kuiinua juu bendera ya la ilaha illallah, mkono ukakatwa. Lakini Jaafar hakuridhika kuiona bendera iko chini, akaishika kwa mkono wake wa kushoto akaendelea katika vita. Sasa hapo hawezi kupigana, mkono ni mmoja na ndio ulioshika bendera, lakini halikumfanya kutoka katika vita kwamba yeye ni majeruhi, hawezi tena kupigana ama hawezi kukaa katika uwanja wa vita. Aliishika bendera kwa mkono wake wa kushoto kuiinua juu bendera ya la ilaha illallah ikiwa inapepea juu. Jaafar bin Abi Talib akakatwa tena mkono wake wa kushoto, ikawa imebakia hizi sehemu ndogo tu ndizo zilizobakia, lakini pamoja na hivyo hakutaka kuiona bendera iko chini. Vile visehemu vya mikono vilivyobakia ndivyo vilivyoiinua bendera ya la ilaha illallah ikawa iko juu. Hapo sasa Jaafar ni kuhepa tu mapanga anayorushiwa, hawezi tena kupigana, hana mikono, lakini bado bendera ya la ilaha illallah ameishika kwa vipande vya mikono vilivyobakia. Bendera iko juu bado inapepea. Mwisho Jaafar bin Abi Talib akauawa, akapigwa upanga ambao hakuweza kustahimili wala hakuweza kuvumilia, isipokuwa akaanguka chini ya ardhi. Jaafar alipokuwa ameanguka yuko chini, Abdullah bin Rawaha akaja akaishika bendera akaiinua, bado ikawa bendera ya la ilaha illallah inapepea iko juu. Sasa uongozi anao Abdullah bin Rawaha, wenzake wawili washatangulia, washakufa, na ni vita ambavyo vilikuwa vikali sana. Akapigana Abdullah bin Rawaha akiwa yeye ndiye kiongozi wa jeshi hili la watu 300 linalopigana na watu 200,000. Naye Abdullah bin Rawaha akauawa. Alipouawa Abdullah bin Rawaha, bendera ikawa iko chini, akaishika sahaba mmoja anaitwa Thabit bin Arqam, akaishika bendera akawaambia Waislamu, ya ma'shara almuslimin istalihu ala rajulin minkum Enyi Waislamu, tafuteni kiongozi ambaye anafaa wa kuishika bendera hii, kwa sababu viongozi waliotajwa na Mtume wote washafariki. Sasa akaishika bendera akaienua Thabit bin Arqam na kuwatangazia Waislamu watafute kiongozi atakayechukua bendera aongoze jeshi. Waislamu wakamwambia Thabit bin Arqam, ni wewe, shika ichukue wewe uwe kiongozi. Akasema ma ana bifail. Thabit akasema mimi siwezi kuchukua jukumu hilo, tafuteni kiongozi. Wakamchagua Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid akakubali kama kiongozi, akachukua bendera, akapanga jeshi upya, wakaendelea katika vita na Waislamu wakashinda katika vita hivi chini ya uongozi wa Khalid ibn al-Walid. Watu 300,000 wakawa wamewashinda watu 200,000, kwa sababu hawapigani kwa kutaka sifa wala hawapigani kwa kujionyesha, bali wao wanapigana kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Sasa tuangalie mifano kama hii. Jaafar bin Abi Talib amekatwa mkono wake wa kwanza, bado yuko katika vita, akakatwa mkono wake wa pili, bado yuko katika vita, mpaka mwisho akauawa. Nini anachokitafuta? Wanatafuta kupata radhi za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba wapate daraja kubwa kabisa ya kufa mashahidi. Jafar katika vita kama hivi, baada ya kuuawa katika hali kama hii, Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema amemuona Jafar akiwa juu ya anga amepaa, ile mikono yake ambayo imekatwa Mwenyezi Mungu ameibadilisha ikawa ni mabawa, basi anaruka juu ya anga kupitia mabawa yale. Ndio Jafar akapata sifa kwamba yeye ni dhil janahaini, mtu mwenye mbawa mbili, na mbawa hizi atakwenda kufufuliwa nazo kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuwa peponi, anapotaka kwenda yeye anaruka kutumia mbawa kama zile. Amezipata ama ameipata daraja hii Jafar kwa sababu ya kujitolea kwake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumemfanya yeye akapata daraja ya aina hii. Tuangalie pia kisa chengine cha sahaba Mus'ab bin Umair, kijana ambaye alikuwa ni kijana wa kitajiri. Pengine naweza kusema, unajua kuna mara nyingine mtu anaweza kuingia katika jambo akalifanya kwa sababu hana kitu, hana namna. Sasa pengine usema hawa walijitolea namna hii kwa sababu labda pengine walikuwa wameona maisha yao ama wamekosekewa katika maisha, wamekuta maisha yanakwenda mrama, yanakwenda ndivyo sivyo, ndio wakajitosa katika Uislamu na kupigania namna hii. Lakini wao walikuwa hawapigani kwa sababu ya vitu vingine. Kama sisi mara nyingine ama mara nyingi katika sisi, utakapomwona mtu analifanya jambo basi lina maslaha kwake, na akiliona kwamba halina maslaha, hata kama ni zuri kiasi gani, kwa sababu ndani yake hakuna maslaha na yeye halina maslaha na yeye, basi hana haja nalo. Tumwangalie Mus'ab bin Umair. Huyu alikuwa ni kijana wa kitajiri, ni kijana mmoja ambaye alikuwa akipendwa sana na wazazi wake, na alikuwa akiishi vizuri, akivaa vizuri, akila vizuri, akinwa vizuri, akijipaka manukato ambayo si mtu wa kawaida anaweza kuwa nayo. Nguo zake za thamani, Zikamfikia Mus'ab bin Umair na akapata kuisikia Qur'ani aliyokuwa akisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alivutiwa na Uislamu Mus'ab bin Umair, akamtafuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mahala alipokuwa, na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania dini kwa siri, yuko katika nyumba ya Al-Arqam ibn Al-Arqam. Basi Mus'ab bin Umair alimtafuta Mtume mpaka alipojua kwamba yuko katika nyumba hii, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba kama hii. Alipofika akamwambia, nisomee Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Mus'ab bin Umair Qur'ani, akaisikiliza Qur'ani inayosomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akabubujikwa na machozi, akawa analia Mus'ab bin Umair baada ya kuisikia Qur'ani ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuchukua muda Mus'ab, hapo kwa hapo akatamka shahada, akaingia katika Uislamu. Alipoingia katika Uislamu Mus'ab ameingia akifahamu kwamba dini hiyo nyumbani anakotoka haitakikani, lakini aliingia katika Uislamu na akarudi nyumbani, akawa anafanya ibada zake kwa siri na anasoma Qur'ani kwa siri. Hakutaka ajulikane nyumbani na wazazi wake. Akaendelea namna hiyo Mus'ab bin Umair, na hali yake ikaanza kubadilika, ikawa muonekano wake sio ule wa zamani alivyokuwa, kwa sababu Qur'ani kila alipokuwa akisoma ilikuwa ikimwathiri, inamwathiri ile Qur'ani, mara anabadilika, hali inakuwa sio ile ya kawaida. Mamake akawa kila akimwangalia mtoto wake anamkuta na mabadiliko, akajua bila shaka mtoto wangu huyu kuna jambo ambalo linamsumbua, linamtia dhiki. Ima akasema moyoni mwake, ima ni dunia, amekuwa ameingia kuipenda dunia zaidi, ima pengine kuna mwanamke ambaye amempenda, sasa hajui namna atakavyompata, ndio anasumbuka, ama kuna jambo jingine. Lakini kama mzazi akasema, nitajitahidi kumchunguza nijue ni nini kinachomsumbua. Na hili liko kwa wazazi wengi sana. Anapoona mtoto wake na mabadiliko, anajua bila shaka kuna jambo linamsumbua na kutaka kujua ni nini kinachomsumbua mtoto wake. Ndivyo alivyofanya mama yake Mus'ab, kutaka kujua. Lakini katika uchunguzi wake akachunguza na namna anavyofahamu Mus'ab kwamba ile dini aliyoingia haitakikani ndani ya nyumba, akawa anafanya ibada zake kwa siri ya hali ya juu ili asigundulike na wazazi wake. Lakini siku moja mamake akapata habari, akapata kudokezwa kwamba mwanao ameingia katika Uislamu na anamfuata Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipopata fununu hizi na kurudi kwa mtoto wake kumuuliza, alikana, lakini alikuwa amepata uhakika kwamba mtoto wake ameingia katika Uislamu. Akamtaka atoke katika Uislamu, akajaribu kumbembeleza, lakini akakataa Mus'ab kutoka katika Uislamu. Mwisho mama yake akaona sasa amnyime kile alichokuwa akimpa, yale mavazi mazuri waliokuwa wakimpa wakayazuia, vyakula vizuri wakavizuia, vinywaji vizuri wakavizuia, Manukato mazuri wakayazuia. Ikawa Mus'ab zile nguo zilizoko katika mwili wake ni hizo hizo, hana za kubadilisha, kwa sababu wazazi wake wamemkataza kubakia katika Uislamu na yeye akakataa. Lakini hilo kwa Mus'ab halikuwa tatizo, alibakia katika Uislamu katika hali kama hiyo. Mara baada ya muda ukatokea hijra, hijra ya kwanza ile ya kwenda Habasha. Mus'ab akawa miongoni mwa wale Waislamu wenye kugura kwenda Habasha, akiwa mahusiano yake na wazazi wake yamekatika, hakuna tena mahusiano mazuri ama maelewano mazuri. Yeye akaondoka akaingia katika grupu ama kundi lile la Uislamu kwenda Habasha. Mus'ab alipata dhiki, alipata tabu katika msafara wake huu, kwa sababu hakuwa amezoea maisha haya ya upweke, maisha ya shida. Lakini pamoja na hayo aliweza kustahamili Mus'ab katika safari yake hii, akavumilia shida, mateso na dhiki na upweke aliyokuwa nao ambao hajazoea. Akaishi muda alioishi katika mji wa Habasha mpaka waliposikia sasa kwamba Makureish wamekubali Uislamu, wengi wameingia katika Uislamu. Kundi lile la Waislamu lililokwenda Habasha likawa sasa lirudi katika mji wa Maka. Mus'ab akawa miongoni mwa wale ambao watarudi katika mji wa Maka. Alipofika Maka, Mus'ab nguo aliyokuwa nayo ni ile ile moja, hana ya kubadilisha. Tangu alipoondoka nguo ile ikawa imeraruka-raruka, ameivaa lakini bado anaonekana uchi wake. Ameivaa nguo ile lakini bado yuko tupu Mus'ab. Alipofika Maka, akitembea huku na kule, kila anayemuona anamshangaa. Mtu mahala alipotoka ni mahala palipo na uwezo, mahala palipo na nafasi, ni matajiri, lakini amekubali kuacha utajiri na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hali ambayo ni ya dhiki. Chakula hapati vizuri, mavazi ndiyo hayo yameraruka raruka. Wakati wa matembezi yake katika mji wa Maka, wakati mmoja akakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomuona namna alivyokuwa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alishindwa kustahimili, akatokwa na machozi, akawa Mtume analia kumuona Mus'ab namna alivyo. Na akawaambia masahaba, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, undhuru ila hadha rajul, muangalieni mtu huyu, alladhi, mtu ambaye nawara Allahu qalba, Mwenyezi Mungu ameunawirisha moyo wake, ulikuwa katika giza, sasa moyo wake uko katika nuru. Laqad ra'aytuhu baina abawaihi yardhuwanihi biatyabi ta'ami washarab. Mtume anasema hakika nilimuona Mus'ab akiwa mikononi mwa wazazi wake wakimlea kwa malezi mazuri, wakimpa vyakula vizuri, wakimpa vinywaji vizuri, wakimpa mavazi mazuri. Fada'ahu hubbullahi wa rasulihi ila ma tarawun.
Lakini yote hayo Mus'ab akayaona ni upuzi, hayana maana. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi ya mtume wake yakamuita na akakubali kuitikia, akaingia katika Uislamu. Leo hii mnamuona namna alivyo. Kama tulivyosema, nguo aliyovaa haijamstiri, amevaa lakini bado anaonekana uchi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anampigia mifano kwa masahaba wengine. Hakuona mali ni chochote, lakini aliona dini ndiyo iliyo na thamani zaidi kuliko mali. Leo ni vijana wangapi ambao wako katika maisha mazuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wana vipando vizuri, ambao utawaona wameshikana na dini ya Mwenyezi Mungu kisawasawa. Sisemi hakuna, wako lakini ni wachache mno. Wako lakini ni wachache mno. Huona kule kutoka kushikamana na dini ama kuswali, lile jambo lile lafanywa na wale watu ambao ni maskini maskini wale, lakini yeye kwa kuwa anacho aona kama ambaye labda pepo anaweza kuinunua na ile mali aliyonayo. Mus'ab bin Umair akagura tena mara ya pili kwenda Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bado hakupata funzo kwa kule kwamba akasema mimi nimepata dhiki kule, wacha nirudi kwa wazazi wangu sasa. La, hakurudi tena kwa wazazi wake, bali kukaja hijra ya pili ya kugura kwenda Madina, na akaingia tena Mus'ab katika kundi hili la Waislamu kugura kutoka Maka kwenda Madina. Alipokwenda ama alipofika Madina, kukatokea vita vya Uhud. Mus'ab akaingia katika jeshi la Waislamu kwenda kupigana na makafiri katika vita hivi vya Uhud. Na bahati nzuri vile vile alipata kupawa bendera ya Uislamu, bendera ya la ilaha illa Allah katika vita kama hivi. Akaingia katika vita Mus'ab bin Umair, vita vya Uhud, akiwa yeye amebeba bendera ya la ilaha illa Allah. Akapigana Mus'ab akiwa anaishikilia bendera, mwisho akauawa Mus'ab bin Umair. Lakini katika vita hivi akipigana Mus'ab, kauli anayoizungumza ama maneno anayoyasema, anasema maneno ya katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an inayosema, wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Haya ndiyo maneno aliyokuwa akiyazungumza Mus'ab bin Umair kila anapopigana. Akauawa akiwa anasema maneno haya, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad ila ni mtume, kad khalat min qablihi rusul, kumepita kabla yake mitume. Afa imata au kutila, basi Muhammad kama atakufa ama atauawa, inqalabtum ala aqabikum, basi itakuwa ndio sababu ya nyinyi kutoka katika Uislamu na kurudi katika dini zenu. Waman yanqalibu ala aqibai falan yadhurra Allah shay'a, na yeyote atakayerudi nyuma baada ya kufariki Muhammad afahamu kwamba hilo halimdhuru Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Hadhuriki Mwenyezi Mungu wewe kuacha Uislamu, ama hadhuriki Mwenyezi Mungu wewe kutopigania Uislamu, hilo halimdhuru Mwenyezi Mungu. Unayedhurika ni wewe. Wasayajzillahu ashakirin, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kujitolea na kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa sababu ya kukataa kwako utabakia hivyo hivyo, yale malipo ambayo ungelipwa Kwa kuisimamia dini ya Mwenyezi Mungu, wewe ndiye utakayekosa. Lakini akatokea mtu atakayejitolea, huyo ndiye atakayelipwa. Wasayajzillahu ashakirin. Haya ndiyo maneno alikuwa akiyazungumza Mus'ab bin Umair kila anapopigana katika vita, akauawa akiwa matamshi yake ama maneno yake ni haya. Mus'ab bin Umair ameuawa, na kawaida mashahidi huwa hakuna nguo nyingine kando inayochukuliwa akaweza kukafiniwa nayo, kama mimi na wewe tunapokufa katika majumba yetu, sisi hutafutiwa sanda, lakini mashahidi huzikwa na nguo zile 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 alizofariki nazo ndizo anazozikwa nazo. Mus'ab bin Umair amefariki, katika mwili wake amefariki akiwa ana nguo moja tu katika mwili wake, nguo ambayo lau atafinikwa kwenye kichwa miguu inabakia wazi. Nguo hiyo ikirudishwa kwenye miguu, kichwa kinakuwa wazi. Ikawa masahaba hawajui nini cha kufanya, kwa sababu hakuruhusiwi nguo nyingine ya nje. Nguo alionayo haimtoshi, haiwezi kumstiri. Akifunikwa kwenye kichwa, miguu inabakia nje, inakuwa wazi, na nguo ile ikirudishwa kwenye miguu, kichwa nacho kinakuwa nje, kinakuwa wazi. Hali ambayo ameichagua yeye mwenyewe Mus'ab bin Umair. Lau angelikaa kwa wazazi wake, hili lisingemfika, lisingetokea hili lau angelibakia kwa wazazi wake. Lakini kwa sababu ya kuwaacha wazazi wake, na aliwaacha kwa sababu ya dini, si kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya dini. Lakini mimi na wewe leo tumegombana, wengi katika sisi tumegombana na wazazi wetu katika mambo tu ya kidunia, mambo ambayo hayana maana yoyote. Lau utaelezewa sababu ya mtu kukosana na mzazi wake, wallahi utashangaa, kwa sababu ni jambo ambalo halina maana. Lakini mtoto amekubali kumkana mzazi wake kwa sababu ya dunia, na hataki hata kuonana na mzazi wake. Mifano iko mingi kwetu sisi, si kwa vijana, si kwa watu wazima, namna tunavyokosana na wazazi wetu kwa sababu ya dunia tu, si kwa sababu ya akhera. Mus'ab aliachana na kukosana na wazazi wake kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaacha wazazi wake akaingia katika dini. Leo anakufa, anatolewa, roho yake inatolewa katika hali kama hii. Nguo ya kumkafini inakosekana kwa sababu ya dini. Lakini sisi ni dunia. Mzazi wako mfano mama amekubeba tumboni mwake miezi 9, hakukufanyia baya lolote kwamba labda pengine amesumu akuue, bali alivumilia shida na dhiki katika ujauzito wake mpaka ikafikia siku ya kujifungua, akajifungua. Alikuwa na uwezo wa kukunyonga akakumaliza hapo kwa hapo, lakini hilo hakulifanya mzazi kama yule. Leo umemea ndevu, wamuona mzazi si chochote kwako, wala si lolote, wala hana maana, kwa sababu tu ya dunia. Mzazi ni mtu muhimu sana, na kwa kila ambaye bado ana mzazi wake, hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, mheshimu mzazi wako, mheshimu mzazi wako, kwa sababu ni mtu muhimu sana katika maisha yako.
Mifano kama hii, kama tulivyosema, ni mifano ambayo lengo kubwa ni kutugeuza, kututoa katika ile misimamo tuliyonayo na kurudi katika misimamo ya dini na kuweza kuipigania kwa hali na mali dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuweze kupata daraja kama waliozipata vijana wenzetu waliotangulia. Hivi niwaulize, tunafahamu sababu ya vijana wetu kuwa katika hali walionayo sasa? Tunao ufahamu kwa nini watoto wetu wamekuwa namna hii namna walivyo? Pengine wengi tunafahamu na pengine wengi hatufahamu, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, hayo ndio yatakayokuwa maudhui yetu juma linalokuja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.